Msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huku hata nikuone. Msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huku hata nikuone. Haleluya, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, watoto ya Mungu. Tena siku ya leo niko mbele yenu, ni Mama Fifi. Tena nakufika tena tujifunze neno la Bwana pamoja, wapendwa. Haleluya. Na kabla ya kujifunza neno, tumuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa tena mbele za uso wako Bwana, tunataka kusoma neno lako pamoja na wapendwa wako wale wote ambao watakapolisikia hili neno Bwana, ninaomba Mungu, fungua masikio yao, fungua masikio ya ndani na nje, fungua masikio ya roho, wapate kulisikia neno na kulitii, wapate kulisikia neno na kulifanyia kazi, wakuone Kristo ndani yangu, wasinione mimi Bwana. Ninaomba Kristo, mimi unitumie, mimi ni chombo. Sema na watu wako, sema na kanisa lako, ulimwengu wote mzima. Kila mtu atakayelisikiliza hili neno Bwana, umubariki, umupatie masikio ya kusikia na kuelewa na kutii, katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea mipango na makusudi yote ya shetani inayofunga masikio ya watu wasilisikie neno. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani ashindwe na mipango yake yote. Tunaomba yote na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Tena ni Mama Fifi mbele zenu na tunaenda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tunaenda kusoma siku ya leo. Neno ambalo tutajifunza siku ya leo wapendwa, ni neno ambalo linasema ya kwamba kila Mkristo ahakikishe jina lake linaandikwa mbinguni. Wewe ambao unajiita Mkristo, wewe na mimi ambao tunajiita seme tuko wa Kristo, tunajiita seme tunaokoka, jina zetu zinaandikwa mbinguni? Ndugu yangu, we na mie tujiulize siku ya leo kama majina zetu zinaandikwa mbinguni. Haleluya. Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu, tunasoma kitabu cha Ufunuo 20 kusoma kumstari wa 15.
Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Aseme wanatuambia hapa kwa 15 inatuambia aseme mtu yoyote ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, manake ule mtu atatupa kwenye ziwa la moto wa milele, kwenye ziwa la moto. Ndugu yangu mpendwa, wewe na mie tunapaswa kuhakikisha ya kwamba majina zetu ziandikwe mbinguni. Majina yetu isipoandikwa mbinguni, mtu wa Mungu, majina yetu isipoandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, maana yake itaandikwa kwenye kitabu cha hukumu wa milele. Mkristo mwenzangu, mtoto wa Mungu uliookoka ukamwamini Yesu Kristo, hakikisha kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na jina lako utahakikisha namna gani? Wakati unapotubu dhambi zako, wakati unapoishi maisha ya toba, wakati unapoishi maisha ya kujilinda na dunia, unajilinda na uovu, unajilinda na vile vitu vyenyewe ulikuwa unapendaka zamani, vile tabia zote zenyewe ulikuwa nazo, unajilinda, unajiepusha. Ndugu yangu, hapo jina lako litakuwa limeandikwa mbinguni. Wakati utakapotubu dhambi zako, wakati utakapokiri dhambi zako zote, unakiri ile uovu yako yote uliyoyatenda zamani, zile tabia zako zote ulizozipitia zamani, unatubu, unakiri. Ndugu yangu mpendwa, ukikiri tu na unatubu, unatengeneza. Ndugu mpendwa, kutubu ni kuacha tabia za zamani, kutubu ni kuacha zile njia zako za zamani, unatembea njia za Mungu, unatembea mapenzi ya Mungu, njoo kutubu. Hapana kutubu alafu unaendelea na njia zako, unatubu alafu unaendelea na tabia zako, unatubu unaendelea na mifalio yako ya mubaya, unatubu lakini unaendelea na mapambo yako, unatubu unaendelea na busharati yako, unatubu unaendelea na wizi yako, unatubu unaendelea na masengenyo yako. Hiyo sio kutubu ndugu yangu. Kutubu ni kubadilika, kutubu ni kuacha.
Wakati unatubu dhambi zako, wakati unatubu vile vitu vyenye ulikuwa unafanyaka zamani, unavitubu na unaacha, unabadilika. Kama ulikuwa unatembelea mwa hizi njia, unabadilisha njia, unaanza kutembea mwa hii njia. Kama ulikuwa kama msengenyaji, unabadilika, unaacha ile masengenyo. Ulikuwa kama msharati, unabadilika, unaacha ile busharati. Ulikuwa mlevi, ulikuwa unakunywa pombe, unabadilika, unaacha ile kunywa pombe. Hata kidogo hautanusa, hata kunusa huwezi kunusa, mtoto wa Mungu. Wakati unatembea munjia za Kristo Yesu, wakati unatembea munjia za Bwana wetu Yesu Kristo, manake pale jina lako uko unaliandika mkitabu cha uzima wa milele. Wakati unaacha ile matawi yako ya zamani, unaishi maisha kutubu, unaishi maisha kutengeneza njia zako, unabadilika mpaka kila mtu anakuwa anakuambia kabisa ulishakabadilika, ushakabadilika ndugu yangu, ulishakabadilika ndugu yangu mpendwa. Kama habajaanza kukwambia ile maneno, kama habajaanza kukwambia vile, manake bado ndugu yangu unapaswa badilika nje na ndani. Badilika mivalio yako, badilika maisha yako ya kuongea, maisha yako ya kuishi na watu. Gisi ulikuwa unaongea haiko gisi utaongea. Gisi ulikuwa unashabikia kila kitu, unabadilika, unaacha. Unaishi maisha kusoma neno la Mungu na unaliishi. Hapana kusoma neno la Mungu na uko na ulisoma kama vile historia. Aseme kama jina lako alikuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, manake wewe utatupwa kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe watoto ya Mungu. Tunasoma, turudie hapa kunani? Turudie hapa tuko Ufunuo, turudie hapa kutisa. Tusome tisa. Tusome tisa. Tusome tisa mpaka tutashuka mpaka kwenye Roho Mtakatifu ataachia.
Nao walitembea katika eneo lote la dunia, wakaizunguka kambi ya watakatifu na lile jiji linalopendwa. Lakini moto ukashuka kutoka mbinguni na kuwateketeza. Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti waliko.
Ndugu yangu mpendwa, aseme akaona wanazunguka, wanatembea katika ulimwengu wote mzima wakidanganya mataifa. Ni wanani wale ndugu yangu? Ni wale mapepo ambao waliotoka mbinguni, wale mapepo yalio ile mashetani, wale malaika waliotupwa duniani pamoja na malaika mkuu shetani. Ule shetani alikuwa malaika mkubwa mbinguni. Walipotupwa hapa duniani wakaanza kuzunguka, wakaanza kuzunguka, wako wanadanganya watu. Ndugu yangu mpendwa, na njoo kwa maana ile kuna somo ambalo niliposti nikasema jinsi mababu zetu wa zamani walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu mashetani. Sasa wale mababu zetu kwa sababu walikuwa hawana neno la Mungu, walikuwa wanakuta jiwe wanakutana kitu, ile mapepo ikajigeuza ikaingia mumawe, ingine kaingia mumiti, ingine kaingia sijua mubitu gani. Sasa mababu zetu wakakuwa nakamata ile mawe, wanaona ni kitu kama ni kizuri kenye kinafurahisha kwa macho, wanakamata kile kitu wanaanza kukiabudu. Kumbe ni mapepo ambazo zilikuwa zimekaa mwa ile miti, mwa ile mawe. Unasikia aseme hapa akaona wale walikuwa walizunguka katika ulimwengu wakidanganya mataifa. Njoo ile mapepo ambayo ilikuwa inadanganya watu. Njoo ile mapepo ambayo ilikuwa inadanganya watu mpaka leo. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza mzuri hili somo. Tuparudishi. Ni kutisa.
Nao walitembea katika eneo lote la dunia.
Walitembea katika eneo zote za dunia. Turudie hapa kunane tusikie.
Naye atatoka ili kuyadanganya mataifa yaliyopo katika pembe nne za dunia, yaani Gogu na Magogu, apate kuwakusanya tayari kwa vita. Idadi yao ni kama mchanga ulioko pwani. Nao walitembea katika eneo lote la dunia, wakaizunguka kambi ya watakatifu na lile jiji linalopendwa.
Lile jiji linalopendwa, kambi ya watakatifu. Wale wa mapepo wakazunguka, wako nazunguka mahali popote kusudi wadanganye watu.
Lakini moto ukashuka kutoka mbinguni na kuwateketeza. Naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti
Hii ni maono ambayo Yohana aliona. Ni maono ambayo Yohana aliona. Aseme akaona ile mapepo iko nazunguka zunguka katika pembe ile za ulimwengu, iko nazunguka, iko nadanganya watu. Na ule shetani aliyowadanganya aseme atakamatwa na tupwa kwenye ziwa la moto.
Walikokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Watateswa humo mchana na usiku.
Aseme watateswa humo mchana na usiku.
Milele na milele.
Milele na milele.
Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
Ndugu yangu mpendwa, ninatia tu kusudi kila mtu mwenye kuwa na sikio asikilize hapa. Na kama unataka uelewe we mwenyewe ndugu yangu, soma Ufunuo 20. Soma 20, nilianzia kunane. Unasoma kunane mpaka unashuka mpaka ukipenda unamaliza yote. Unasikia mtoto wa Mungu. We mwanadamu mwenzangu ambao uko duniani leo, we mama mwenzangu ambao mwenyewe uko naishi leo, we mwenyewe ungali na neema ya kuishi katika dunia hii, we mwenyewe ungali unapumua siku ya leo, ujua ya kwamba vitu vyote vyenye vinapitikana mwa hii dunia, hii matendo yote ya giza ambayo kunafanyika katika dunia ni ile mapepo ndio kuna ruhusu, ni shetani na wajumbe wake ndio bako wanaruhusu hivi vitu vifanyike kusudi wapate watu wengi ambao wataenda nao kule kuziwa la moto, kusudi wapate watu ambao wataenda kutupwa nao kwenye ile moto. Ndugu yangu mpendwa, sasa kama unataka uepuke hiki kitu, unataka uepukane na hii mashetani, unataka uepukane na hii hukumu ya milele, ndugu mpendwa, hakikisha jina lako linaandikwa mbinguni. Kuhakikisha jina lako linaandikwa mbinguni ni kufanya je? Ni kutubu kwanza. Unatubu dhambi zako, unatubu dhambi zako za zamani, unatubu dhambi zako za mtoto, unatubu dhambi zako za mujana, unatubu dhambi zako za mkubwa, vyote vinyo nakumbuka vyote tangu kwa mtoto mdogo unatubu. Ukisha kuvitubu, ndugu yangu mpendwa, unaanza kuishi maisha matakatifu, unaanza kuishi maisha kumcha Mungu, unaacha zile tabia zako za zamani, ile tabia zako, comportement zako za zamani, ile mwenendo wako wa zamani, mivalio yako ya zamani, unabadilika. Unabadilika na kuwa kiumbe kipya. Unabadilika na kuwa kiumbe kipya. Unaanza ishi kwa kusoma neno, unaanza ishi kwa kutubu. Ndugu yangu mpendwa, kumbuka ya kwamba hii neno kutubu naiongeleaka kila siku. Kutubu sio limoja. Hauwezi ukatubu leo tu asema unamaliza. Hauwezi tubu mwezi mmoja asema umemaliza. Kutubu ni kila siku. Kila siku, kila siku ni kutubu. Na Mungu anaendaka anatukumbusha dhambi. Unaweza kuwa unalala ndugu yangu unakumbuka dhambi yenyewe ulifanyaka kama mtoto, unaitubu. Unaweza kuwa unalala huko mbusingizi, unalota huko unakamata kitu ama uko unagusa mchungu ama unalota huko unapita mshamba ya watu unavunja mihindi. Kumbe Mungu yuko anakukumbusha kuna muhindi ya mtu ulipitaka mshamba ya mtu ukavunja muhindi ya mtu ukabeba, ukaongola kalanga za watu ukakula, ukachukua kitu kia mtu ukakamata ukabeba. Unalota katika ndoto, kumbe Mungu yuko anakukumbusha dhambi yenyewe ulifanyaka tangia kwa mtoto. Na njoo kwa maana ndugu yangu, sisi wanatuambia kwamba mwanadamu Mkristo yoyote unayetaka kwenda mbinguni unapaswa kukiri dhambi zako, unapaswa kutubu dhambi zako za zamani. Ndugu yangu mpendwa, watu wengi hamjue jinsi ya kutubu dhambi za zamani. Watu wengi hawajue. Unaokoka tu, unaenda kanisani, unabatiziwa, ukishabatiziwa unaingia mkwaya, unakuwa mwimbaji. Ama ukishabatiziwa unaingia kama ni mubaombaji, unakuwa muombaji, unakuwa mwimbaji, sijui unakuwa mama kiongozi, sijui unakuwa na, lakini ile hatua ya kutubu unaivukia, na njoo ya muhimu. Hatua ya kutubu unaivukia. Ndugu yangu mpendwa, tafuta neno la Mungu la kweli. Tafuta mahali ambako watakufundisha kweli ndugu yangu. Usipofanya hivyo, ukiendelea kuishi katika Ukristo wa kimwili, ndugu yangu mpendwa, utakia shangaa unabakia duniani. Ama utashangaa unaweza kufa leo unatupa kwenye ziwa la moto, unatupa kwenye jehanamu ya moto, kwenye mangojeo. Samahani, hakuna mtu mwenye alishaingia kwenye ziwa la moto. Watu wako kwenye mangojeo. Wenye wako kuzimu wako kwenye mangojeo, na wenye wako paradiso wako kwenye mangojeo. Hakuna yule mwenye alishafika mbinguni na hakuna yule mwenye alishaingia kwenye ziwa la moto. Watu wote wako kwenye mangojeo. Lakini mangojeo yenye watu wako benye biko kuzimu, bako kwa mangojeo ya mateso, kwenye giza kubwa, kwenye giza kubwa, mateso makali sana. Kwenye mateso makali sana. Na benye biko banachunga mateso, bako kwenye mateso, bako nachunga ile wakati yenye Mungu atakuja kuhukumu. Mungu atakuja kuhukumu dhambi za wanadamu, njoo watatupa kwenye ziwa la moto. Tusikie hapa gisi wanatuambia gisi shetani atatupa kwenye ziwa la moto pamoja na wale waliomfuata.
Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao,
Aseme wale wafu, akaona wale wafu watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Vitu vyenye uliishi duniani, matendo yenye uliishi duniani, wewe balikuwa nakwambia hii ni zambi, unapinga, banakuonesha hii ni zambi, wewe unakatala. Ndugu yangu mpendwa, kuna siku utapita kuhukumu.
Kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Bahari ikawatoa
Aseme kama gisi yalivyoandikwa kwenye vitabu hivyo. Kila kitu ke tunafanyaka hapa mdunia, mpendwa, binaandikwaka. Ki utende mema utende mabaya inaandikwa, na ile siku itahukumiwa, itapimwa, na maneno yenye tunaongeaka itapimwa, na yenye tunafanyaka vyote vitapimwa. Bile zile tabia zako, ile gisi uliishi duniani ndio itakuruhusu unaenda jehanamu, unaenda kwenye ziwa la moto, ama unaenda mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, mwache ziaka katika Ukristo. Maandiko yote iko wazi. Kama wewe uliishi duniani kwa kumshabikia shetani, uliishi duniani kwa kutembea kufuata shetani, kufuata bongo ya shetani, kufuata udanganyifu ya shetani, ndugu yangu mpendwa, kuna siku utajutia.
Wafu waliokuwamo mchana na usiku, milele na milele.
Nimeparudisha.
Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao,
Unasikia ndugu yangu mpendwa, tega tu sikio. Tega sikio lako mwenyewe ujisikilie na usome kwenye Biblia yako. Kama uko Mkristo, usome kwenye Biblia yako. Aseme vitabu vitafunguliwa. Wakati vitabu vitafunguliwa, watakagua kila mmoja na matendo yake, kila mmoja na vyenye aliishi duniani, kila mmoja wataangalia jina lake, na kitabu kingine kitafunguliwa. Kile kitabu make vitabu ni vile vyenye vinaandika watu wenye make vile ni vingi, kwa sababu watu wenye bakuenda kuzimu wako wengi. Na maandiko yote pekee natuambia seme njia ya kuzimu ni pana, watu waifuatayo ni wengi sana, watu waiendeao ile njia seme ni wengi sana, ni pana sana. Manake vitabu vyenye vinaandika watu wenye zambi ni vingi, viko vingi, lakini kitabu cha uzima wa milele ni kimoja, kwa sababu watu wenye kuwa naendea uzima wa milele ni wachache sana. Ni wachache sana ndugu yangu mpendwa. Fanya nguvu yote na wewe na mie ndugu yangu mpendwa, tufanye nguvu, jina zetu zikuwe mwele kitabu cha uzima wa milele. Haleluya. Fanya nguvu mpendwa, fanya nguvu. Fanya nguvu ndugu yangu. Fanya nguvu. Wewe na mie jina langu, jina zetu zikuwe kwenye kitabu hicho cha uzima wa milele. Haleluya.
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Unasikia? Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama gisi yalivyoandikwa ndani ya vile vitabu. Ndugu yangu, fanya nguvu toke mwa vile vitabu. Fanya nguvu ndugu yangu, tufanye nguvu mimi na wewe, tufanye nguvu tutoke mwa vile vitabu. Jina zetu tuhakikishe majina yetu yanaandikwa mwa ile kitabu cha uzima wa milele. Ni kimoja tu.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyotenda. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto.
Nasikia?
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Ziwa la moto.
Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Unasikia ndugu yangu mpendwa, kama jina lako halitaonekana mwele kitabu cha uzima, ni kimoja. Hawasemi ni viwili, wanasema ni kimoja. Kitabu cha uzima wa milele ni kimoja. Kama jina lako halitaonekana mwa kile kitabu, Ndugu yangu, utatupa kwenye ziwa la moto. Fanya nguvu mimi na wewe ndugu yangu, tufanye nguvu mtoto wa Mungu, tufanye nguvu jina zetu ziandikwe ndani ya kile kitabu cha uzima wa milele. Tutengeneze maisha yetu, tumulilie Bwana na ngali anapatikana. Ndugu yangu, Bwana Yesu akishasimama, akisimama kitoka kwenye kiti cha enzi, hata kama tutalia namna gani, hata kama tutatubu namna gani, hatutapata tena msamaha. Msamaha ni leo, kutubu ni leo ndugu yangu mpendwa, kutafuta Kristo ni leo. Kutafuta Kristo ni leo ndugu yangu. Ogopa ndugu yangu, ogopa. Ogopa, tubu dhambi zako. Ukisha tubu dhambi zako zote zinavutwa mwele kitabu, jina zako zinavutwa mwele vile vitabu ya hukumu, itavutwa, vitavutwa na jina lako litaandikwa mkitabu cha uzima wa milele. Fanya nguvu wewe na mie ndugu yangu, tufanye nguvu, jina zetu ziandikwe mkitabu cha uzima wa milele. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kutusome hapa Kutoka 32, tusome 31. Tusikie maana ya kukuwa na mtumishi wa Mungu mwenye anajazwa na Roho Mtakatifu. Najua ndugu yangu mpendwa, hata kama wakati tunakuwaka na maprobleme tunakuwaka na maprobleme kumakoti, wanatuambiaka tutafute mule wa kutusimamia, ule wa kututetea mbele ya jije. Na sisi watoto wa Mungu unapaswa kumtafuta mtumishi wa Mungu, ule mwenye atakuongoza mkweli, ule mtumishi mwenye wakati unataka kutubu anakupelekea mbele za Mungu, ule mwenye anajazwa na Roho Mtakatifu. Sikia hapa gisi wana wa Israeli, gisi Musa alienda kumulilia Mungu, akamulilia Mungu akamwambia, Bwana, hawa watu wameanguka, hawa watu wametenda dhambi, lakini Bwana ubasamee, na kama sivyo uvute jina langu mkitabu chako. Tusikie hapa Kutoka, ni verse tu moja. Kutoka 32, tusome hapa kwa 31.
Hivyo Mose akarudi kwa Bwana na kumwambia, "Lo, hawa watu wamefanya dhambi kubwa namna gani! Wamejitengenezea miungu ya dhahabu.
Unasikia? Musa kaenda kwa Mungu akamwambia, lo, akamwambia Bwana, hawa watu wametenda dhambi, wamejitengenezea miungu ya dhahabu. Ndugu yangu mpendwa, unajua kwa nini Mungu alikataza hii mapambo? Mungu alikataza mapambo. Hii ni somo lingine, lakini acha niwaibie tu kadogo hapa. Kwa nini Mungu alikataza watu waache kujipamba, waache kuvaa mahereni, waache kuvaa mashenete, waache kuvaa vitu vya dhahabu, vitu vya dhahabu vyovyote? Hata kama itakuwa fake, lakini ilitengenezewa kwa ile madini ya dhahabu. Mungu alichukizwa na vile vitu kwa sababu ya wale watu wana wa Israeli. Ndugu yangu mpendwa, wana wa Israeli zamani walikuwa wanavalaka vile vitu, na wakati walikuwa na vivala, Mungu aliruhusu wavale vile vitu kwa sababu wakati walikuwa na vivala vilikuwa vinamletea Mungu utukufu, ndugu yangu. Lakini wakati walipotoka kule nani Egypt, walipotoka kule Misri, walipotoka Misri, walipofika kule mjangwa, wakaona Musa na kawia mlimani kule. Wakati Musa alienda kuongea na Mungu mlimani, Musa akakawia. Wale watu wakasema, sasa hivi Musa anakawia, tujitengenezee Mungu. Unasikia? Unasikia ujinga ya mwanadamu. Wakatoa vile mavitu walikuwa wanavaa kwenye masikio yao, wakatosha vitu walikuwa wanavaa kwenye shingo lao, vyenye walikuwa wanavaa kwenye mikono yao, vingine walikuwa wanavaa kwenye miguu, yote wakatosha, wakatosha. Wanawake wote wakaleta, wakaleta, wakavikusanya, wakavikusanya, wakapatia Aroni. Aroni akakamata akaweka kwenye moto, wakaviyayusha. Walipoviyayusha wakatengeneza ndama. Ndugu yangu mpendwa, ili ni somo lingine nitalileta siku nyingine. Wakatengeneza ndama. Walipotengeneza ndama ikawa machukizo mbele za Mungu, wakaanza kuabudu hiyo sanamu, wakaanza kuisujudia ile sanamu, aseme weye njoo Mungu mwenyewe umetutosha Misri, weye njoo Mungu. Unaona pale njo kwenye mapambo ilileta machukizo mbele za Mungu. Lakini wachungaji wenu wanakosaka kuwaambia hii kweli. Bachungaji yenu ndani ya makanisa banakatala kubambia hii kweli kwa sababu wanajua kama wakiwaambia hii kweli mtakimbia kanisa. Lakini njoo kweli hii. Njoo kweli hii. Unasikia mwingine kuna sema, si Mungu njoo aliviumbaka, Mungu njoo aliviumbaka. Ndiyo, Mungu aliviumba. Na Mungu zamani alikuwa anaruhusu watu wavivale, lakini wakati vilipogeuka kuwa sanamu, wakati wana wa Israeli walivitengeneza mo sanamu, ikawa sanamu. Wakati unavitia kwenye mwili wako, ndugu yangu mpendwa, Mungu anaona unavala sanamu. Wakati unavivala kumwili yako mahereni, mashenete, masiju manini, mapete manini, Mungu anaona uko na sanamu. Na hauwezi kumuomba Mungu akusikie wakati uko na sanamu. Mungu atusamee. Mungu atusamee.
Tuna masikio lakini masikio haisikie. Shetani alishafunga masikio ya wanadamu. Shetani alishafunga masikio ya wanawake. Na nyinyi wanaume mtahukumiwa. Kama uko mwanaume Mkristo ambaye unaokoka, lakini unakatala kumkataza mke wako vile vitu, uko mchungaji wa kanisa, mke wako kuna vifala unakatala kumkataza, ndugu mtumishi, mchungaji, ujue kwamba na wewe utaulizwa. Utaulizwa. Batu bako nakuja wanavala vile mabitu makanisani na mnawaacha, mnasema mkuje gisi mlivyo. Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Mungu anasema kwamba mwili wako ni hekalu wa Roho Mtakatifu. Mtu atakayechafua hii mwili, mtu atakayechafua hii mwili, mtu atakayeharibu hii mwili, aseme Mungu atamharibu milele. Mungu awasamee wachungaji na wanaume ambao mnaona wake wenu wako na vile vitu mnakatala, mnashindwa kuwakataza. Hapa ndio kwenye mapambo ililetea dhambi. Wakati Mungu anavionako na vivala, Mungu anasikia hasira ndani. Mungu atusamee. Unasikia hapa Mose jinsi aliongea na Mungu.
Lakini sasa nakusihi wasamehe dhambi, basi nifute kutoka kwenye kitabu. Hivyo Mose akarudi kwa Bwana na kumwambia, lo, hawa watu wamefanya dhambi kubwa namna gani! Wamejitengenezea miungu ya dhahabu. Lakini sasa nakusihi wasamehe dhambi yao, lakini kama sivyo, basi nifute kutoka kwenye kitabu ulichoandika.
Unasikia? Unasikia jinsi Musa aliongea na Mungu. Aseme Mungu, hawa watu wametenda dhambi, wamejitengenezea miungu ya dhahabu, lakini Bwana uwasamee. Kama sivyo univute kwenye kitabu chako. Unasikia? Na sisi wa Kristo tunapaswa kuwa na watumishi wa Mungu. Ule mwenyewe utakuya unapiga magoti, unamwelezea mtumishi, nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki, lakini ninaomba Mungu anisamee. Ule mtumishi anapaza sauti mbele za Mungu. Ule mtumishi kama anakubaliwa na Mungu, anapaza sauti yake, analia mbele za Mungu, anasema Mungu msamee, mtoto wako ametubu, mtoto wako amekiri, umhurumie, umsamee, umutakase kwa damu yako, na hiyo dhambi inatoka. Ndugu yangu, wakati umeikiri kwa kinywa yako na mtumishi anakuwekea mkono na kuombea, ile dhambi inatoka. Lakini nyie wachungaji mko mnakosa kuambia watu kweli, kwa sababu nyie peke mnajua na kweli hamuna hayo. Hamuna kweli. Wachungaji mingi, watumishi mingi ndani ya makanisa habana Roho Mtakatifu. Utamwombea mtu msamaha na we mwenyewe hauyasamehewa. We mwenyewe zako zinajaa kudepo. Mungu atusamee. Mungu atuhurumie. Haleluya, Bwana Yesu atusamee. Bwana Yesu atuhurumie.
Bwana akamjibu Mose, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kutoka kwenye kitabu changu. Sasa nenda uongoze hawa watu mpaka mahali nilipokuambia, naye malaika wangu atakutangulia.
Unasikia ndugu yangu mpendwa, Mungu akamwambia Mose, Mose akasema, aseme aba watu wamekutenda dhambi, wamejitengenezea sanamu, wamejitengenezea miungu ya sanamu. Ase lakini mimi nakusii uwasamee. Kama Mungu unaona utawasamee, basi mie kiongozi wao univute kwenye kitabu chako ulichokiandika. Nasikia mtumishi wa Mungu. Alafu Mungu akamwambia aseme la hasha, yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemvuta kwenye kitabu changu. Unasikia ndugu yangu, kama uko na mtenda Mungu dhambi, kama uko naishi maisha ya dhambi, bana kuambia mapambo ni dhambi unakatala, bana kuambia kusuka nywele ni dhambi unakatala, bana kuambia kuvala manguo ya kukuchapa mwili ni dhambi unakatala, bana kuambia kusengenya watu ni dhambi hausikie. Wewe unaendelea tu na dhambi zako, unaendelea kumtenda Mungu dhambi. Jina lako litaondoka kwenye kitabu cha uzima wa milele. Utaandikwa mwa vile vitabu vya hukumu. Utaandikwa ndani ya vile vitabu vya hukumu wa milele. Maandiko iko wazi, Biblia inatuambia. Mungu akamjibu Musa akamwambia, yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemvuta. Nasikia? Ndugu yangu, tuogope Mungu. Tuogope mimi na weye. Mimi na wewe tumuogope Mungu ndugu yangu. Tuogope kutenda Mungu dhambi. Tuogope kutenda Mungu dhambi, tutakuja kujuta. Tutakuja kulia milele na milele ndani ya ziwa la moto. Ndugu, tumuogope Mungu. Kumbuka watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wanamchezea Mungu, Mungu akawavuta, Mungu akawavuta. Ile dunia yao yote Mungu akayavuta, Mungu akaivuta. Loti na watoto wake ndio walitoka mwa ile nchi. Acha kuchezea Mungu ndugu yangu mpendwa. Mungu hazihakiwi. Mungu si mwanadamu mwenzako mwenye unacheza naye.
Wewe mwenyewe uko nakatala kutii neno la Mungu. Wewe mwenyewe uko nakatala kutii sheria za Mungu. Acha kumchezea Mungu. Unajifanya kuwa Mkristo, unavala Mkristo ya bandia, lakini sheria za Mungu kuna zikanyanga. Lwa za Mungu kuna zikanyanga. Ogopa Mungu utahukumiwa. Ogopa Mungu utahukumiwa. Kumbuka watu wa kwa Lutu, watu wa kwa Noa. Walipomtenda Mungu zambi, Mungu akaambia Noa, jenga safina. Noa akajenga safina, akaingia ndani na familia yake. Walikuwa watu 8, dunia yote mzima walikuwa watu 8. Akaingiza na manyama. Ni sagisi leo na sie tuko tunabambia mtubu mnakatala, tuko tunabambia mtoke Mkristo ya bandia mnakatala, mwingie Mkristo ya kweli mnakatala. Ndugu yangu mpendwa, Mungu haziakiwi. Mungu haziakiwi. Mungu haziakiwi. Kitu kenye wale watu wa kwa Nuhu kiliowapata na sisi kitatupata. Kiliowapata watu wa Sodoma na Gomora na sisi kitatupata. Ndugu yangu mpendwa, kanisa tulikisha nyakuliwa. Bwana alilapa, Bwana Yesu alilapa akasema, mie sitamwangamiza tena mwanadamu kwa maji au kwa moto. Njo akaweka gisi wale wenyewe watakuwa wamejitakasa, wale wenyewe watakuwa wanaishi neno lake, atakuya na banyangula na wapeleka mbinguni. Na nyie wengine mnaendelea mdunia yenu, mnaendelea na shetani wenu. Mnaendelea mko mnakula raha, mnakula raha, badala ya kukula raha mnakuliwa sasa na nyie. Mnakuliwa na nyie. Ndugu yangu, angalia hii mfano yenye mwanadamu sasa yenyewe anapenda, anafuga kama ni kuku yake, anafuga kama ni mbuzi yake, anakuwa nailisha, anakuwa nailisha, anakuwa nailisha. Ukishalisha ile mbuzi na nenepe na nawili, unaona kabisa hiki mbuzi kimesha nenepe, kikukuku kilisha komala, kisha kuwa na mnofu, unaenda sasa unakikula. Njoo vile shetani kuna wafanya. Shetani sasa kanisa litanyakuliwa, atabaletea raha, atabaletea amani mudunia, mutaishi mu amani, mnasema kabisa omo hata hivi kabisa dunia tena inakuwa na amani, dunia tena inakuwa na salama. Badala ya hapo ndugu, vitu vitageuka. Vitu vitageuka. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Wewe na mie ndugu yangu, tumtafute Mungu na angali anapatikana. Tumtafute Bwana Yesu na angali anaonekana. Kanisa likinyakuliwa tu basi. Kanisa likinyakuliwa ndugu yangu, kwisha. Hakutakuwa msamaha tena. Hautakimbia tena sema uende upiga magoti uombe msamaha. Hautakuwa tena sema niende nitafute mchungaji wangu nitubu. Ndugu yangu, mchungaji wako utakutana naye iko nalia. Utakutana naye iko nalia. Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu. Tuwasome hapa kwa Efeso, tusikie Waefeso natuambia nini. Waefeso 4 tusome kumoja.
Waefeso sura ya 4. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Nasikia ndugu yangu mpendwa. Nasikia gisi inatuambia aseme anatusi kwa upendo wa Bwana tuenende kama vile mwito tulioitiwa. Mwito gani tulioitiwa? Tuliitiwa mwito ya kuogopa dhambi. Mwito tuliitiwa, tuliitwa sisi wa Kristo tuwe tofauti na watu ya dunia. Mwito tulioitiwa tujitenganishe na vitu vyote vya dunia, tujitenge, tujifanane, tujitofautishe. Ndugu yangu mpendwa, njoo mwito ambao tuliitiwa. Lakini uko nakutana ndugu yangu mpendwa, Mkristo mwenzangu, uko nakutana mtu ni Mkristo lakini yeye hayajitengaka na dunia, hayajitengaka na vitu vya dunia. Lakini uko naenda kanisani unasema Bwana asifiwe na kuomba naomba na vifungo nafunga, lakini mkidunia uko ndani, mumatendo ya kidunia uko ndani, mivalio ya kidunia uko ndani. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Tuparudishe tusikie. Haleluya. Bwana atuhurumie.
Waefeso sura ya 4. Basi mimi niliye mfungwa wa Bwana,
Mimi niliyo mfungwa wa Bwana. Kila Mkristo yoyote uliyookoka uko mfungwa wa Bwana. Hauko uhuru ndugu yangu. Ndani ya wokovu hamuna uhuru. Ndani ya wokovu hamuna uhuru. Asema utavala gisi unataka, utaishi gisi unataka, utakula gisi unataka, utafanya vyovyote vile unataka. Niko mfungwa katika Kristo. Haleluya. Paulo anatuambia aseme mimi niliyo mfungwa katika Kristo. Ndugu, kama umeokoka, kama unasema uliokoka ukamfuata Kristo, wewe ni mfungwa ndani ya Kristo. Pasome vizuri hapa.
Wasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Anatusi tuenende sawasawa na mwito tulioitiwa. Anatusi tuenende sawasawa na mwito tulioitiwa. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie.
Iweni wanyenyekevu kabisa na wapole, mkiwa wavumilivu, mkichukuliana kwa upendo. Jitahidini kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Nasikia?
Kuna mwili mmoja na Roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja. Tena kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote.
Haleluya. Mungu mmoja ambaye ni baba wa wote. Sasa inakuwaje sisi Wakristo tunakuwa amo wenye wanaokoka, tunakuwa amo wengine wenye tunafanana vyenye Biblia nasema, wengine wanakuwa wanakatala sema hapana, weye kama balikuitaka vile, weye Mungu alikuitaka vile, haiko kila mtu. Oh, hapana, kama Mungu alikukataza kama pambo, haiko bote. Oh, kama Mungu alikukataza kama pantalo, haiko bote. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Na mwito tulioitiwa sisi wote tunapaswa kuwa na mwito mmoja. Nyie wanadamu ambao mko mnataka kutofautisha, mnataka mtofautishe kama kuko mtu mwenye banaitaka yeye, basema kama wewe walikuitaka Mungu anakukataza mapambo, sio wote. Na wachungaji wanasema hii maneno. Na Wakristo wanasema hii maneno. Unaambie mtu anajiita ni mchungaji wa kanisa, lakini yuko anasema maneno yenye manake ya kitoto, maneno ya kitoto. Mie bale mimi nabaitaka wachungaji wa kitoto bale. Oh, kama we Mungu alikuitaka, Mungu wakati alikuita alikukataza mapambo, haiko bote. Oh, kama Mungu wakati alikuitaka alikukataza ko siva lake pantalo, manake haiko bote. Kama wakati Mungu alikuitaka akakukataza akasema usikuwa nafanya hivi, manake haiko bote. Ndugu yangu, Biblia ni moja. Hii Biblia hii, hii Biblia hii, hii kitabu hiki njo kitahukumu kila mtu. Ndugu yangu mpendwa, hii niko nawaambia ni kweli. Hii yenye niko nasema hapa ni kweli. Hii ndio itatuhukumu sisi wote. Hii ndio itatuhukumu sisi wote. Hii itahukumu kila mmoja. Wakati utafika pale mbele ya hukumu, wakati utafika pale kwa lile lango la mbinguni, batakufungulia kifungo, batakusomea, batakwambia haukusoma hapa, haukusikia hapa banakatala mapambo ni zambi, haukusikia bana Mungu anakatala hapa usivale vitu vya dhahabu. Banakukataza mapambo, batakwambia haukusikia hapa gisi walisema kusuka nywele ni zambi. Hii ndio itahukumu kila mtu. Kama utaendelea kusikiliza mchungaji wako, kama utaendelea kusikiliza wale watumishi yako ba bongo, wale ba pastor yenu ya bongo, bako wanataka tu bakule sadaka zenu, bako wanataka tu muwatolee bapate mamoja ya 10, lakini mnakatala kutii. Mnakatala kutii wapendwa. Hii ndio itatuhukumu sisi wote. Ni hii. Hii ndio itatuhukumu. Hii ndio itaamua unaenda wapi. Unaenda kuzimu ama unaenda mbinguni. Kama uliishi kwa kutii hivi viko humu, uliishi kwa kuvitii, utaingia mbinguni. Kama uliishi kwa kutii hivi viko humu. Wakati Biblia inatuambia mapambo ni dhambi, wewe unasema hapana. Wewe kama walikukataza mapambo haiko bote. Kama walikukataza kuvala pantalo haiko bote. Na japo vinaandikwa humu. Vyote vinaandikwa humu, tusijipambe, tusivale manguo ya mpasao mwanaume, manguo yenye inafanana nguo ya mwanaume usivale. Vyote wanasema tusiishi kwa kusema bongo, tusiishi kwa kudanganya, tusiishi kwa bwizi, tusiishi kwa kuchukia watu, kuweka watu ndani ya mioyo. Vyote viko humu, vyote viko humu. Ole kwako ndugu yangu mpendwa, unajiita kwa Mkristo lakini hausomake hii kitabu. Ni huzuni. Hii kitabu ndio laissez-passer hiki. Hii kitabu ndio kitakuongoza gisi utaishi, gisi utatembea msheria za Mungu, gisi utangoa unapokea na Roho Mtakatifu. Ni hiki kitabu ndio kitakuongoza. Unasikia mwingine anakuambia, oh, unaweza soma ile kitabu lakini hautaelewa. Unaweza kisoma lakini hauta comprendre, unakielewa mubaya. Kuelewa mubaya ni namna gani? Kila neno lenye linaandikwa humu, manake ndio kisi tu tunalipaswa ulifata. Kwa nini wewe unasoma mstari, unasikia mstari na kuambia, oh, kujipamba kwenu kusio kwa kusuka nywele? Manake wanamaanisha nini? Kusikue kwa kusuka nywele. Sasa wewe unataka pale upa interprete modele yako. Ole sana, ole sana, na Mungu aendelee kutusamehe. Mie zangu zambi nishaka zitubu, nilitubu na mpaka leo ningali natubu. Ndugu yangu mpendwa, kama unataka uende mbinguni, na wewe endelea kutubu zambi zako, endelea kuishi kwa kusoma ili neno, endelea kuishi kwa kusikiliza neno la Mungu. Hapana kusikiliza mwanadamu, hapana kusikiliza pastere wako. Ndugu yangu, wokovu ni ya mtu binafsi. Mbinguni hakutakuwa vya kuteteana. Mbinguni hakutakuwa vya kuteteana. Oh, mie mume wangu njoo mwenye alikuwa ananituma nijipambe, alisema kama sijipambe ataniacha.
Ndugu, unachagula mume, unachagula uzima wa milele. Unachagula mume, unachagula uzima wa milele. Ule mwanaume hana uzima wa milele ya kukupatia. Ukikufa sasa unaenda we mwenyewe. Fata neno la Mungu. Fata neno la Mungu. Maandiko yanatuambia tutii waume zetu, lakini tuwatii katika maandiko, katika neno la Bwana. Tuwatii katika Bwana. Kitu kinye unajua hiki ni dhambi, hata kama mume akiniambia nikifanye, sitakifanya kwa sababu mume hana uzima milele atanipa. Mungu atuhurumie, Mungu atusamee. Ndugu yangu mpendwa, ni haya machache ambayo nilitaka siku ya leo tuzungumuze. Mungu akusaidie, Mungu akupatie masikio ya kusikia, Mungu afungule akili zako na fahamu zako ambazo shetani amekamata. Shetani amefunga akili za watu, shetani amefunga fahamu za watu kusudi watu wasimtii Mungu. Mungu atusamee na tuhurumie na tufungule kwa jina la Yesu Kristo. Amen.